Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, karibu katika ibada ya kwanza ya mwaka wa 2025. Tupo katika usharika wa Omrushaka ambapo ndiko tulikoanzia mwaka huu wa 2025, na kwa mbali kama unavyoona atakayekwenda kuongoza ibada ni Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, na mimi ni Merabu Birakashekwa nyuma ya kamera nikikuletea matangazo. Karibu ibadani, na tukitoka nitarudi kwa ajili ya kukushukuru. Karibu.
Yesu Mwokozi, tunakushukuru kwa ulinzi wako Bwana, umetulinda hata leo tumefika, wenye nguvu na afya, mwaka jana tumevuka kwa uweza wako. Mapito mengi tumevuka salama, umekuwa amani na furaha kwetu tulipokutafuta, ulijifunua.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, somo la mahubiri la siku ya kwanza mwaka ni kama linavyopatikana kutoka Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 34. Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 34. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kati kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa amwezi neno hilo dogo, kwa nini kujisumbukia kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja ya hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mengine mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribiwa na mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Neno la Mungu.
Mungu wetu na Bwana wetu, tuko mbele yako kukushukuru sana kwa maana umetujalia mwaka mpya na unapenda kuongea nasi kupitia neno hili. Tuliza mioyo yetu, geuza mawazo yetu ya kuelekee wewe, ili kwa njia ya neno hili wewe upate sifa na utukufu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Nianze kwa kumshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi ya kuanza mwaka na ninyi ndugu zangu wa usharika wa Omurushaka. Ninajisikia furaha kuanza mwaka pamoja nanyi na matendo yote yaliyoandaliwa katika ibada hii. Napenda kuwapongezeni nyote kwa kupata uteuzi. Siku za karibuni wale wanaotumika serikalini, kuna msemo unaelekea kuzoeleka wa PDF, mnaufahamu eh? Kwamba mtu anaweza akalala akiwa waziri, PDF ikatoka usiku, asubuhi akajikuta sio nini, sio waziri. Sasa na mimi napenda kuwapongezeni nyote kwa kutokezea kwenye PDF ya Mwenyezi Mungu asubuhi hii, wote mko wazima. Nawapongeza kwa uteuzi, mmeteuliwa kutoka mwaka uliopita kuingia mwaka mpya. Hongereni sana. Nami namshukuru Mungu kwa kupata uteuzi huo. Na mimi ni mmoja walioteuliwa. Asubuhi hii hapa madhabahuni ninaapishwa kwa ajili ya kuwa mwanadamu mpya kwenye mwaka wa 2025. Najishangaa na kumshangilia Mungu kwa kweli kwamba katika mengi aliyonipitisha mwaka uliopita, na mimi nimeuona mwaka mpya. Pamoja na magumu mengi ya mwaka uliopita, Mungu ametuvusha salama. Yeye apewe sifa, yeye aonekane zaidi, yeye azidi sana na sisi tupungue. Kipekee leo najiunga pamoja na mchungaji wenu kumpongeza kwa kutimiza miaka 13 katika huduma takatifu ya uchungaji. Yeye na mapacha wenzake wawili, mchungaji yupo Makoba pamoja na mchungaji Blasio Kibirizi, niliwabariki tarehe 1 mwezi Januari, siku kama ya leo, miaka 13 iliyopita. Hongera sana mchungaji. Lakini na mimi leo nimetimiza rasmi miaka 32 katika huduma takatifu ya uchungaji. Na mimi nilibarikiwa rasmi tarehe 1 mwezi Januari kama ya leo, miaka 32 iliyopita. Na sisi tulikuwa mapacha, mimi pamoja na mchungaji Modest Biomtons, sasa amekwisha staafu. Lakini pia leo hii ndoa yangu ingetimiza miaka 32 kamili. Yeye Mungu asiyehojiwa, uchungaji wangu ameutunza, lakini ndoa kama mnavyofahamu haipo. Mungu anajua kwa nini. Nami nimefika mahali sitaki hata kujua ni kwa nini. Nimekubali neema yake itoshe kila siku. Nitaendelea kumshukuru mpaka nitakapoondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kama dunia, mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana. Tumeshuhudia matumizi makubwa ya nguvu ya wenye nguvu wakitumia nguvu zao dhidi ya walio wanyonge.
Tumeona kataifa kadogo ka Palestina kakisambaratishwa na ubabe wa nchi ya Israeli. Watu wengi wamekufa, watoto, wanawake, wazee. Kale kanchi kalivyokuwa kadogo, nafikiri sasa kamebaki robo tu, kamesambaratishwa kabisa. Tumeona kanchi kadogo ka Ukraini kalikokuwa kameendelea kwa mambo mengi sana, kamesambaratishwa na linchi likubwa lenye maguvu linaitwa Urusi. Kwa hiyo mwaka uliopita kidunia ulikuwa mgumu sana. Tumeshuhudia sana wababe wa dunia wanateketeza watu wanyonge, na wale wanaogombania madaraka wanaendelea kufaidi huku wanyonge wakiendelea kuteketea. Kama taifa, ulikuwa ni mwaka mzuri kiuchumi, waliojishughulisha wamefaidi kwa kiasi, lakini bado tuna tatizo kubwa la kuwahudumia watu wa chini. Asiye na nguvu hana msaada katika hali tuliyo nayo. Ufa kati ya walio nacho na wasio nacho, ile gap inaendelea kuwa kubwa. Labda ndiyo maana hata mfumo wetu wa kidemokrasia si mzuri sana, maana unawalinda walio nacho kuliko wale wanaokitafuta. Aliye nacho amekishikilia, hataki kumwachia anayekitafuta. Kitaifa pia tumeshuhudia dalili za ubabe, za kujishukulia sheria mkononi. Tumeona damu zisizo na hatia zikimwagika na watu kupotea kama sindano. Nyinyi mmewahi kuona mtu anapotea kama sindano eh? Kupotea kama sindano. Mambo haya ni mazuri, unaweza ukayaona ni mazuri yakimpata mwenzako, lakini yakimpata aliye wako ni mambo magumu sana. Taifa letu lina sifa ya kuwa na amani, ustaarabu, ungwana, ukarimu. Vitendo hivi vya kumwaga damu isiyo na hatia vimetutia doa. Kimkoa mambo yalikuwa mazuri. Hii ni tathmini yangu. Inawezekana wewe una ya kwako. Bei ya kahawa ilikuwa nzuri mpaka watu wakasahau yaliyopita, si ndio eh? Watu wakasahau kwamba iliwahi kuwa mbaya. Hatari ya kutegemea zao moja imerejea tena. Kila mtu anapanda kahawa sasa hivi, anafikiri bei itabaki huko juu. Mungu awabariki katika hilo. Kiwilaya tulipata changamoto za ukame ulioathiri mazao yaliyopandwa mapema. Wengine wamelazimika kupanda mara ya pili. Kwa hiyo ndizi tutakula, lakini haya mazao mengine kidogo tutapata shida. Ajali za pikipiki zimeendelea kuua watu wengi hapa kwetu. Ajali za barabarani ziliongezeka na kuua watu wengi. Na mimi leo siwezi kuwalaumu tena maafisa usalama barabarani, kwa sababu nimeshuhudia madereva wetu wengi wanapenda kutumia fedha zao kununua vifo vyao. Yaani madam ana hela anaamua kununua kifo chake. Inahitajika hekima katika jambo hili. Kikanisa, licha ya kuanza mwaka ulioisha kwa kumwingiza kazini mkuu wetu mpya wa kanisa, lakini tulipata msiba mkubwa katika kanisa letu wa kuondokewa na askofu kipenzi chetu wana Karagwe, askofu kijana aliyekuwa anatokezea na kuchanua, hayati Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Amina. Kidayosisi tumeshuhudia baraka nyingi za ongezeko la waumini na Wakristo katika dayosisi yetu. Hivi sasa tumelemewa sana na ongezeko la mitaa, sharika na majimbo. Nimeona hata hapa idadi ya jumuiya zimeongezeka, si ndio? Nyingine mmelazimika kuzigawa mara mbili kwa sababu ya ukubwa. Naendelea kuleta wito kwenu nyote kuendelea kuunga mkono ili mitaa yetu mipya inayozaliwa lakini haina uwezo wa kuwezeka makanisa wanayojenga, tuendelee na kampeni yetu ya mtu bati bati mtu, ili tuweze kuwezeka makanisa yote. Idadi ya wachungaji haitoshi na mavuno kwa kweli ni mengi sana shambani hapa Karagwe. Bwana asifiwe. Sasa tathmini hiyo niliyoifanya inatuleta katika somo letu la mahubiri. Luka mwinjilisti anatukumbusha kuwa hata tungehangaika namna gani, hatuwezi kujitimizia kila kitu. Tunamhitaji Mungu mwenyewe atusaidie. Tunaweza kuhangaika tule nini, tunaweza kuhangaika tuvae nini, tunaweza kuhangaika tunywe nini, lakini mwisho wa siku tuvaacho, tunywacho, tulacho tunapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Luka anatualika kwamba tuendelee kumhitaji Mungu katika mwaka tunaoanza. Tuwekeze kwake ambako kuna msaada wa uhakika. Anasema mahali ambapo hazina zenu zilipo ndipo na mioyo yenu ilipo. Kwa hiyo anatualika tuwekeze mbinguni ambako matapeli wa mtandao hawafiki, ambako vibaka hawafanyi nini? Hawafiki, ambako mchwa haufanyi nini? Haufiki, ambako moto haufanyi nini? Haufiki. Na huko tukishawekeza na roho zetu ndiko zitakakokuwa. Nilipokuwa kijana mdogo, uliwahi kutokea wizi mahali fulani kijijini kwetu, na mzee mmoja alikuwa na hela nyingi, lakini anaweka kwenye chungu, anachimba shimo, anafanya nini? Anaweka. Sasa wezi walikuja kumjua kwa sababu hawezi kumaliza siku mbili bila kwenda kufanya nini? Kuangalia kama kale kachungu kapo. Sasa kila nikikumbuka hilo tukio na neno hili la Luka, naona yanafanana. Luka anatuambia mahali hazina zenu ziliko ndiko na mioyo yenu. Yaani wewe kama umeweka hela yako kwenye salio la simu yako, siku inapita bila kuangalia kama zipo. Sasa Luka anatualika mahali tulikoweka hazina zetu, kama tumeziweka mbinguni, lazima mawazo yetu yatamwelekea Mungu tulikoweka hazina zetu. Kwa hiyo tunaalikwa katika mwaka huu mpya tumtegemee Mungu anayeweza kutuwezesha. Na Mtume Paulo anatualika tuwe viumbe wapya ndani ya Kristo Yesu. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ninawaalika nyote tuanze mwaka mpya tukiwa viumbe vipya na bora zaidi kama tulivyokuwa mwaka uliopita. Kama tulikosa matunda ya kumzalia Mungu mwaka uliopita, napenda kuwajulisheni kwamba Roho Mtakatifu anayeugua kwa kutuombea anatutetea mbele za Mungu tunapoingia mwaka mpya, Anatuwekea mbolea, anatumwagilia maji ili mwaka huu tuweze kumzalia Mungu matunda mema. Si mnakumbuka habari ya mtini ule mwenye shamba alikwenda akakuta hamna nini? Hamna kitu. Akasema leteni shoka mfanye nini? Muukate. Lakini yule mtunza shamba akasema, Bwana, nakuomba usiukate. Ngoja niongezee kanini? Kambolea, nimwagilie, nipalilie ili nione mwaka kesho. Lakini mwaka kesho usipoleta matunda, Bwana, mimi siwezi kutetea zaidi, leta shoka ufanye nini? Ukate. Sasa na nyinyi mliouona mwaka mpya, napenda kuambia kuna aliyewatetea. Kuna aliyewatetea. Naye si mwingine ni Roho Mtakatifu. Amemsihi Mungu akasema, Mungu, sasa hao utawapeleka watakusaidia nini? Hawa wote wa dhambi watupu. Wazuri wote Mungu umeshachukua, wameondoka. Haya yaliyobaki ni nini? Makapi. Hebu yaache. Roho Mtakatifu anasema hebu yaache kwanza, nijaribu kuyakarabati karabati, niyapeleke saruni, ni ya karabati karabati, niyavalishe valishe, labda kuja kufika mwisho wa mwaka yatakuwa yamefaa kufanya nini? Kuchukuliwa, uje ufanye nini? Uyachukulie. Sasa ndugu zangu, mko katika muda wa kuwazima. Roho Mtakatifu amewatetea ili muingie katika mwaka mpya, lakini si kwa sababu nyinyi ni wazuri, si kwa sababu nyinyi ni wema. Angefunua mambo yenu hapa, si tungekimbia wote hapa? Kwa hiyo mjue Roho Mtakatifu amefanya kazi kubwa kuwatetea muingie katika mwaka mpya. Basi Roho Mtakatifu mtetezi wetu ametutetea. Hebu na sisi tujiimu, tumzalie Mungu matunda. Kwa hiyo tunaalikwa kupokea sasa, tangu sasa mwezi Januari, tupokee mbolea, tupokee maji, tukubali kupaliliwa. Hayo maji, hiyo palizi, hiyo mbolea ni mahubiri ya kila Jumapili na kila jumuiya, ni nyimbo wanazotuimbia sawa sawa, ni ushauri na maonyo tunayopewa na watumishi wanaoletwa kwetu kila leo. Hiyo ndiyo mbolea, hiyo ndiyo palizi, hayo ndiyo maji. Usifanye shingo yako kuwa ngumu. Sikia Mungu anataka nini kwako ili uweze kumzalia matunda mema katika mwaka huu tunaoanza. Naelewa jinsi tulivyokaa hapa tumegawanyika na jinsi tunavyoutazamia mwaka unaoanza. Tumegawanyika. Wapo waliokata tamaa na hali ya maisha, wamo humo. Wapo wenye hofu kuliko matumaini, wamo humu. Wapo waliofanikiwa lakini hawana uhakika kama watabaki wamefanikiwa, wamo humu. Wapo humu wanaoona muda unakimbia wakati wanatamani ungesimama. Wanawatania watani wangu kwamba wakichelewa, anaangalia kwenye saa, anaona amechelewa, anaisimamisha. Anafikiri kwa kusimamisha saa ameokoa nini? Muda. Wapo hapa wanaona muda unakwenda, mambo wanayoyataka hayajafanya nini? Hayajatokea. Jana nilikuwa na watania huko kwenye ibada kule Kihanga kwamba wako watu wanatafuta wachumba, wametafuta mpaka wamechoka. Anasema sasa lolote litakalo kuja mimi ninalo tu. Anafika lolote litakalojipitisha mimi nalo. Lakini hapo hapo kuna wengine anaona muda yani bado huko upande wake, wanamuomba namba ya simu analinga. Si wamo humu? Wamo humu. Wamo humu. Kwa hiyo tumegawanyika katika mahitaji yetu. Wapo wanaojuta kwa yaliyotokea, lakini hawawezi kuyabadilisha. Yamekwisha tokea, hawawezi kufanya nini? Kuyabadilisha. Kama Mtume Paulo alipofika mahali akasema, nimemwomba Mungu mara tatu aniondolee huu mwiba, Na yeye akanijibu akasema, neema yangu inafanya nini? Inatosha. Wapo humu wanaopendwa sana, lakini wao hawapendi. Wamo humu. Na wapo wanaohangaika sana kupenda, lakini wale wanaowapenda wala kuwaona hata kuwaona hawafanyi nini? Hawawaoni. Si wamo humu? Wamo. Sasa makundi haya na mengine ambayo sijayataja, Luka anawaambia msihangaikie maisha yenu kwamba mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini, bali utafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu, na hivi vingine vyote Mungu atafanya nini? Atawapatia. Tunaalikwa tumtangulize Mungu, mengine yatafuata. Mhubiri mmoja anasema kumtanguliza Mungu ni sawa na kwenye karatasi kuanza na moja. Ukiandika namba moja hivi kwenye karatasi, zile namba zote utakazoongezea zinaongeza thamani ya kile ulichofanya nini. Yaani ukiweka moja, hata ukiweka sufuri si ni 10 hizo, ukiweka 9 si ni 19. Lakini usipomtanguliza Mungu ni sawa na kuanza na sufuri. Namba nyingine yote utakayoweka baada ya sufuri inaongeza chochote? Ukianza sufuri ukaweka moja, hiyo ni ngapi? Wala sio moja hiyo. Shindwa hesabu wewe. Ukitanguliza sufuri, zile namba zinazofuata zote hazina thamani yoyote inayoongezeka. Lakini ukianza na moja, yoyote unayokwenda mbele thamani yake inafanya nini? Basi tunaalikwa tumtangulize Mungu. Kila kitakachoongezeka kwenye moja ni nyongeza ya thamani. Lakini tukianza na sufuri hakina thamani. Tunaalikwa tuanze mwaka na Bwana Yesu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Nimerudi kama ambavyo nimekuahidi kabla ya kuanza ibada kwamba baada tu ya ibada nitarudi kwa ajili ya kusema asante kwako kwa kuwa pamoja na sisi. Mfuatiliaji, sisi tumekuwa hapa Omurushaka, ni usharika ambao unapatikana ndani ya Diocese ya Karagwe, jimbo la Lukajange. Tupo Omurushaka kwa ajili ya ibada ambayo imeendeshwa na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Mimi sina mengi, nimerudi tu kukushukuru. Ninaitwa Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tembea pamoja na sisi mwaka huu unaoanza, ili Bwana akipenda tuweze kuhitimisha pamoja. Karibu sana. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.